Mwezi mmoja baada ya wakazi wa Mwariki katika kaunti ya Nakuru kuelezea hofu kuhusu maji ya ziwa Nakuru kuingia makazi yao kutokea ardhini, sasa wameanza kubomoa makazi yao na kupangisha vyumba mjini Nakuru. Hii ni kutokana na maboma yao kutota maji, huku wanasayansi wakiona kuwa huenda hali hiyo iwe mbaya zaidi, kwani ziwa Nakuru linarejelea nafasi yake.
Mtaa wa Mwariki katika kaunti ya Nakuru kwa kawaida huwa wenye shughuli tele, ikizingatiwa upo ufuoni mwa ziwa Nakuru. Hali hata hivyo inageuka kwa kasi na hivi karibuni huenda ukageuka mahame, kwani wakazi hapa wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Donald Shikuku amepaita hapa nyumbani kwa zaidi ya miaka 10 na sasa makazi haya nadhifu yanamponyoka akitizama.
Ni maji ndio imefanya tutoroke kwa hizi maboma, ama nitoroke kwa hii boma yangu. Nimeenda up kwa rafiki tu amenipatia 2 weeks nijaribu kutafuta mali nitaenda next. Sasa amenipatia karoom kamoja ndio ninakaa.
Mita chache kutoka kwake tunampata Fred Mwangi na mkewe Eunice Wanjiku. Mwangi na mkewe wamelazimika kung'oa madirisha na milango ya nyumba yao ili kuhamia maeneo salama, hasira za maji zisiwafike.
Nyumba imeanza kusink, usiku nasikia imecrack. Lakini bado nakaa tu hapa sababu lazima nikaishe hivi vitu yote, lazima ning'oe mabati, ning'oe mawe, ning'oe kila kitu nione kama naweza kuepuka na vitu vingine. Ile ambayo nitaweza. Na nitashindwa naye nitaiweka tu kwa maji. Sababu hii maji venye inakuja si maji inakuja ati itarudi. Ni maji inakuja kusettle, ni kama inatafuta land yake.
The water table is extremely high, and that's why the lake levels are not going to reduce soon, because of the very high water table, meaning that the entire region is actually too wet.
Wakazi wa eneo hili la Mwariki ambao ndio waathiriwa wa janga hili wanapoishi kwa imani kuwa huenda hali itaboreka. Wanasayansi wanaonya kuwa huenda hali hii isalie hivi au iwe mbaya zaidi, kwani huenda ziwa Nakuru linarejelea nafasi yake ya awali. Alan Ochanda, KTN News katika eneo la Mwariki, kaunti ya Nakuru.
Maambukizi.